Mungu kwa wanadamu, lakini vile vile nitaelezea habari ya chuki ya shetani kwa wanadamu. Tunapokuwa tunaongelea habari ya Mungu, lazima tuelewe pia habari za shetani. Kwenye hii dunia tuna mambo mawili ambayo tunayashuhudia. Sasa kibibilia, nuru huwa inawakilisha Mungu mwenyewe na giza linawakilisha shetani, na vyote hivi vipo katika roho, na yote haya yanamtafuta mwanadamu. Mungu anamhitaji mwanadamu na shetani naye anamuinda mwanadamu. Mungu anamhitaji mwanadamu kwa njia ya upendo, shetani anamuinda mwanadamu kwa njia ya chuki. Kwa ni muhimu uelewe kwamba wewe mwanadamu umekabiliwa na vitu viwili. Mungu anakutafuta katika msingi wa upendo, lakini shetani anakutafuta katika msingi wa chuki. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, maandiko matakatifu yanatuonyesha hapa, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 15 hadi wa 17, Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hizi ni habari za upendo wa Mungu wa awali kabisa juu ya mwanadamu. Kitu cha kwanza ambacho tunakiona Mungu alichoachilia kwetu kinachoonyesha kuwa ni upendo, Mungu alituumba sisi. Ukisoma Mwanzo 1:27, maandiko yanaonyesha kwamba sisi wanadamu tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huo ndio upendo wa kwanza. Lakini baada ya kutuumba, upendo wake haukuishia hapo tu. Ilibidi atutengenezee mazingira ya kuishi. Maandiko yanasema akamchukua huyo mwanadamu aliyemuumba akamweka kwenye Edeni, ambayo hiyo ilikuwa imeshatengenezwa kabisa. Ndani yake kulikuwa kuna kila kitu anachokihitaji mwanadamu. Ndani yake kulikuwa kuna chakula, ndani yake kulikuwa kuna oxygen, yani hali ya hewa iko mle ndani, vyakula vilikuwepo. Kwa mwanadamu alipendelewa kwa sehemu kubwa sana kwa sababu ya upendo tu ambao Mungu anao juu ya mwanadamu. Sasa baada ya kuona mwanadamu huyu amependelewa na anafurahia kwenye bustani ya Edeni, ndipo sasa nakuja kuletea chuki ya shetani. Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 7 na kuendelea. Maandiko yanasema kulikuwa kuna vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini, yani duniani, mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sasa maandiko haya niliyosoma ambayo yanaonyesha upendo wa Mungu kwa mwanadamu na chuki ya shetani kwa wanadamu. Biblia inatuonyesha namna Mungu alivyompenda mwanadamu na akampendelea na akampa kila kitu kwenye bustani ya Edeni ambayo yeye mwanadamu hakuigharamia. Ni Mungu aliingia gharama mwenyewe akamweka mwanadamu akae humo na afurahie. Na baada ya hapo Adamu akaja akaongezewa mtu mwingine ambaye anaitwa Hawa au Eva, wakawa wanafurahia kwenye bustani ya Edeni. Ukisoma maandiko, Biblia inasema Mungu alikuwa anaenda wakati wa jua kupunga, anazungumza nao.
Maandiko yanajaribu kuwatia moyo walioko mbinguni. Inasema shangilieni nyinyi mlioko mbinguni na mnaokaa humo, kwa sababu mshtaki wenu ameshatolewa mbinguni, ameshuka duniani. Lakini nyinyi wa duniani, ole wenu mlio ndani ya dunia hii. Maana yake mpo kwenye nchi, kwa sababu shetani ameteremshwa hapa akiwa ana hasira. Neno ghadhabu ni zaidi ya hasira, ana hasira juu ya mwanadamu. Sasa hii hasira ya shetani baada ya kushuka duniani haikwenda kwa nyama, ilienda kwa wanadamu. Alienda wapi? Akaenda mahali ambako wanadamu wamewekwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kwa kunukuu, maandiko yanasema baada ya kuona wanadamu hawa wanamfurahia Mungu na wanamwabudu Mungu, shetani akakasirika, kwa sababu ndio sifa pekee ya shetani kuja kwenye hii dunia. Shetani hakuletwa duniani kwa lengo la kuwafanikisha watu. Yuko duniani kwa lengo ya kuangamiza watu waanze kuteseka na kuhangaika. Akaingia kwenye bustani ya Edeni, akapiga hodi pale na wakamfungulia kweli mlango. Walipomfungulia mlango, akaanza kudanganya. Maandiko yanasema udanganya ulimwengu. Akaanza kudanganya na kupotosha zile sheria za Mungu ambazo ziliwekwa kwa wanadamu, na akafanikiwa. Baada ya kufanikiwa, wale wanadamu wakajiona wameshapungukiwa na utukufu. Manake lile vazi la Mungu likaondoka kwao, alafu vazi la shetani wakawa wamelivaa kuanzia pale. Mungu wakati anakuja anashangaa, Eden hii ambayo ilikuwa inapendeza, wanadamu nimewaweka humo wafurahie, hawapo tena. Akaanza kuwatafuta. Alivyowatafuta wakajibu ya kwamba tumejificha. Kwa nini? Kwa sababu shetani alitudanganya. Baada ya kudanganywa tumejiona sisi ni watupu, hatuna Mungu tena, hatuna upako tena, hatuoni tena kuifurahia Eden zaidi ya kuichukia. Kwa hiyo baada ya anguko hili ambalo shetani alilisababisha, wanadamu wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Baada ya kufukuzwa, kuna mambo kadhaa ambayo yalitokea, ambayo hivi ninavyoongea na kwako pia yapo, na ndio maana nataka nikuonyeshe msingi wa hayo mabaya ambayo unayapitia yalianzia wapi. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu alilipata baada ya kupokea maneno ya shetani ilikuwa ni kifo cha kimwili, kwa sababu mwanadamu huyu alivyowekwa kwenye bustani ya Edeni, Mungu alimwacha aishi maisha ya umilele, kwa sababu alifanana na Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Kwa hata mwanadamu akawa ni Alfa na Omega, maana hata yeye akawekewa mfumo wa kuishi milele bila kufa. Kwa hiyo kifo kikaanzia pale. Ile sura ya 3 ukisoma mstari wa 19 na kuendelea, utaona Mungu anaanza kuagiza habari ya kifo, kwamba sasa kwa sababu mwanadamu umeamua kumtii shetani, umeniacha mimi, sasa kifo kitatokea kwako. Wanadamu wakaanza kufa. Hata hivi leo tunaona tunazika wengi na wengi wamekufa. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo liliingizwa pale Eden kupitia yule shetani mwenye hasira na mwanadamu ambaye ana hasira na wewe, ilikuwa ni kifo cha kiroho. Napoongelea habari ya kifo cha kiroho, maana yake mwanadamu akawa hana mawasiliano tena na Mungu, akawa amekufa katika roho. Kitabu cha Efeso 2:1 maandiko yanasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa
ambayo hayo yalisababishwa na shetani. Kwa shetani ndiye chanzo cha hayo mabaya ambayo yaliweza kutokea kwa
kutokea mwanadamu, ndiye chanzo cha hicho kifo cha kiroho. Mwanadamu akatengwa na Mungu kabisa. Na wewe ni shahidi, mpaka leo hujawahi kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu gani? Chanzo ni hasira ya shetani ambayo aliiweka kwetu sisi. Kwa hiyo akaweka uadui mkubwa kati ya mwanadamu na Mungu. Nini kilisababisha? Ni hasira ambayo ilikuwa ndani yake. Kumbuka naongelea upendo wa Mungu na hasira ya shetani juu ya wanadamu. Kwa hiyo hasira hii ikaleta jambo lingine la tatu. Jambo la tatu, mwanadamu akaingizwa kwenye mauti ya pili. Napoongelea habari ya mauti ya pili, ninamaanisha kwamba mwanadamu akaandaliwa sehemu ya ziwa la moto ambalo hilo halikuwa la kwake.
Kitabu cha Mathayo 25 na ule mstari wa 41, Biblia inaonyesha ya kwamba mwanadamu yeye wakati anaumbwa hakuwekewa ziwa la moto. Aliyekuwa amewekewa ziwa la moto alikuwa ni shetani pamoja na malaika zake ambao walikuwa wameasi. Kwa baada ya anguko hilo, wanadamu wakawekewa na wao ziwa la moto. Kwa hiyo ziwa la moto halikuwa la kwako na wala sio sehemu yako, na sio halali wewe kwenda kwenye ziwa la moto. Ziwa la moto aliyekuwa ameandaliwa ni shetani. Kwa hata sasa uanze kujua kwenye ufahamu wako ya kwamba upendo wa Mungu haukutuleta sisi kwenda kuangamia kwenye ziwa la moto.
Bali mpango wa shetani na mikakati ambayo shetani aliandaa ndiyo iliyosababisha mwanadamu na yeye aingie
kwenye ziwa la moto. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Piga tena makofi mazuri kwa Bwana. Nataka niondoe fikra potofu ambayo yamkini upo leo unajihukumu kwa sababu ya dhambi unayo, kwamba mimi nitaenda kuungua kwenye ziwa la moto. Ziwa la moto, Biblia inaonyesha ya kwamba baada ya shetani kuanguka, Mungu akaandaa lile ziwa la moto. Sasa kwa sababu shetani alikuwa ameshajijua ya kwamba mimi nimeshahukumiwa, nitaenda kuishia kwenye ziwa la moto, akaandaa mpango wa kuleta vita juu ya mwanadamu. Sasa ukisoma kitabu kile waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 ule mstari wa 8, maandiko yanasema muwe wenye kukesha na kuomba, kwa sababu Ibilisi shetani ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu ameze. Kwa hiyo hiyo vita mpaka leo ipo kati ya shetani na mwanadamu. Shetani anapambana namna ya kumkamata mwanadamu ampeleke jehanamu, lakini Mungu naye amefanya mpango mpya wa kumrejesha mwanadamu asiingie tena kwenye uharibifu huo. Kwa hiyo baada ya anguko, magonjwa yakaanza kutokea, mikosi ikaanza kutokea. Hizi laana zote ambazo mnaziona leo za watu kuwa vichaa, watu kuwa mazezeta, watu kuwa